Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa huu ni mchango wangu wa mwisho kwa wizara hii ya TAMISEMI hususan kwa bunge hili la 11, ninaomba nisajili mchango wangu wa ushawishi wa leo, ushawishi wa kesho mwezi Oktoba, na kwa matumizi ya vijana wa karne hii na karne inayokuja. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi ya ujenzi wa Tanzania mpya imefanywa na mawaziri wengi, lakini kipekee kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI imetimiza ndoto za ujenzi wa taifa jipya kifikra na kimtazamo. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara hii imefanikisha ujenzi wa Tanzania katika sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya miundombinu na katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara hii haikuijenga tu Tanzania, haikujenga tu taifa, bali imejenga na imeimarisha mitazamo chanya ya kifikra na kimantiki ya wazalendo wapya hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, ninamuona Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuwa ni kiongozi wa pili wa taifa letu hili ambaye amefanikisha na anafanikiwa sasa kuzalisha wazalendo wapya hapa nchini. Na hii inajidhihirisha kwa mitazamo yake ya kielimu kama mwalimu, mitazamo yake ya kifikra kama mwanafalsafa wa hapa kazi tu, na anatendea haki mitazamo yake hii ya hapa kazi tu kwa kuwataka Watanzania wote kuchapa kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, rais wetu ni kiongozi mwenye misimamo isiyoyumba katika kufanya maamuzi, na katika wazalendo ambao ninawaona Mheshimiwa Rais amefanikiwa kuwatengeneza si mwingine bali ni wengi, isipokuwa kipekee nimtaje Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Suleiman Jafo. Amekuwa mkweli, hodari na mchapakazi mwenye kufika kila eneo. Hasubiri Mheshimiwa Rais anapokwenda, yeye anatangulia. Kwa hiyo sisi tunampongeza sana na kumtakia kila la heri katika wajibu wake, na tunachagua kwa wingi sana, na pia hakutakuwa na ushindani katika jimbo lake. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kazi nzuri sana inayofanywa na Ofisi ya Rais TAMISEMI, pamoja na mapambano tunaendelea nayo ya ugonjwa huu wa corona, niombe sasa ofisi hii ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kutoa maelekezo ya makini kabisa kwa watendaji wote wa kata na vitongoji, kutoa maelekezo kwa wenye viti wote wa vijiji na vitongoji pamoja na wenye viti wa mitaa kuzingatia matakwa ya ibara ya 9 ya katiba yetu ambayo inatambua misingi ya kuendeshaji wa nchi yetu kwamba ni misingi ya kijamaa. Hivyo kwa viongozi wote hawa, Ofisi ya Rais TAMISEMI sasa itoe maelekezo kwa kuwataka viongozi hawa kufanya kazi kama mchwa ili kuweza kutambua katika maeneo yao wale wageni wanaoingia, wenyeji waliopo, wagonjwa waliopo, lakini pia kutambua wale wahalifu katika maeneo yao. Hii ni misingi ambayo tunaitambua nchi yetu inafuata iliyopo katika ibara ya 9 ya katiba yetu, misingi ya ujamaa na kujitegemea. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe pongezi na shukrani sana kwa Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa namna kipekee kabisa, Waziri wa TAMISEMI ametambua kwamba Rufiji ilizaliwa miaka 600 iliyopita, na kwa kutambua hilo amegundua kwamba wafanyakazi wa halmashauri ya Rufiji wanafanya kazi katika jengo lililojengwa mwaka 1889. Akaona ni bora wafanyakazi hawa awafikirie na kukubali kutoa fedha za ujenzi wa jengo jipya la halmashauri ya wilaya ya Rufiji. Tunakupongeza sana na tukuombe Mheshimiwa Waziri sasa wataalamu wako wanaoandaa michoro na BOQ Kutuharakishia sana, kwa sababu wananchi wa Rufiji wana kiu kubwa ya kupata jengo jipya kutokana na jengo lao hili kudumu zaidi ya miaka 100 iliyopita. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hiyo, niombe sasa ofisi ya Rais TAMISEMI kuangalia uwezekano wa ujenzi wa hospitali mpya ya wilaya ya Rufiji, kwa kuwa hospitali iliyopo ilijengwa mwaka 1960 ikihudumia wilaya ya Kilwa, ikihudumia wilaya ya Rufiji pamoja na wilaya zilizopo karibu. Pamoja na athari za mafuriko ambayo Rufiji imepata, Mheshimiwa Naibu Spika, nimuombe Mheshimiwa Waziri Jafo, miaka kadhaa iliyopita niliomba fedha za ununuzi wa boti. Mafuriko yametuletea shida kiasi kwamba hatukuwa na boti katika maeneo yetu. Kwa hiyo kuna fedha Mheshimiwa Waziri alishatoa shilingi milioni 200. Kwa bahati mbaya sana fedha hizi zilirudishwa tena TAMISEMI. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, utakapokuja kufunga hapa, watangazie wananchi wa Rufiji kwamba sasa ile milioni 200 umeirudisha Rufiji ili tuweze kununua boti kuwasaidia wananchi wetu ambao watapata maafa ya mafuriko. Athari za mafuriko, Mheshimiwa Naibu Spika, zimekumba baadhi ya vituo vyetu vya afya ikiwa ni pamoja na kituo cha afya cha Muhoro. Mheshimiwa Naibu Spika, Muhoro kuna watu takriban 25,000, lakini sasa hivi wanakosa huduma za afya kutokana na athari kubwa ya mafuriko ambayo tumeipata. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, ukiwa unafunga hapa sasa, utuambie zile fedha za dharura zilizopo katika wizara yako muweze kuzitenga kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha Muhoro pamoja na ujenzi wa kituo cha afya cha Ngorongo ambao leo hii hawawezi kwenda kata ya Kipugira kwa ajili ya kupata huduma za afya. Mheshimiwa Naibu Spika, tunayo barabara ya TARURA, barabara ya kutoka Utete kwenda Ngarambe. Nimuombe Mheshimiwa Waziri aangalie uwezekano wa kukarabati barabara hii. Barabara hii iwapo itakarabatiwa, Mheshimiwa Naibu Spika, basi itawezesha mizigo inayotoka kule Dangote inayokwenda kwenye mradi wa Rufiji, kwa kuwa mradi huu ni kipaumbele cha Mheshimiwa Rais namba 2 kabisa baada ya mradi wa SGR. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, lakini kwa kutambua kwamba kazi kubwa unayofanya Mheshimiwa Waziri, tunatambua leo hii unajenga daraja la Mbuchi kule Muhoro, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, unapojenga daraja la Mbuchi pale Muhoro, mafuriko yamekomba daraja la Muhoro. Kwa hiyo nikuombe kwa fedha zile unazoanza kule Mbuchi, anza sasa kujenga daraja la Muhoro ili wananchi waweze kupita Muhoro waweze kwenda Mbuchi. Lakini tunatambua kiasi cha fedha nyingi ambacho wizara yako imetoa katika eneo la elimu, eneo la afya. Zaidi ya shilingi bilioni 5 imeingia katika eneo la elimu na eneo la afya. Kwa Mtanzania asiyetambua mchango huu atakuwa na matatizo kichwani mwake. Naomba kuunga mkono hoja kwa 100%.
Asante sana. Mheshimiwa Bonnah Kamoli atafuatiwa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi nichangie katika hii hoja iliyoko mezani. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uhai, lakini pia nawashukuru sana wapiga kura wa Urambo ambao wananipa ushirikiano wa hali ya juu. Nawashukuru na waomba waendelee kuniunga mkono. Lakini chukue nafasi hii pia kumshukuru sana rais wetu, jemedari wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya. Na mimi Mheshimiwa Naibu Spika, hii sio mara ya kwanza, nimeshasema mara nyingi na naomba nirudie hapa katika mambo ambayo nimejifunza kwa rais huyu. Kwanza ni kuthubutu, anathubutu. Pili, anaamua, anafanya maamuzi. Lakini tatu, anatekeleza. Nampongeza sana pamoja na Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambao wote kwa pamoja kwa kweli wametusaidia katika awamu hii kuleta maendeleo makubwa sana, wakisaidiana na Mheshimiwa Waziri na wananchi kwa ujumla. Na mimi nichukue nafasi pia kuwashukuru sana viongozi wote walioko TAMISEMI. TAMISEMI kazi mnaifanya, hongereni sana. Mheshimiwa Jafo unafanya kazi kubwa sana ukisaidiwa na Mheshimiwa Kandege, Mheshimiwa Waitara, mtendaji mkuu Nyamuhanga, wote akina Dr. Gwajima, akina Dr. Bakari, wakina Engineer Sefu, wote tunawajua wanafanya kazi, hongereni sana. Mheshimiwa Jafo, endelea kuchapa kazi na kundi lako lote unalofanya nalo kazi. Kazi wanaiwezo, ukiangalia TARURA, ukiangalia afya, ukiangalia wote wanafanya kazi kubwa sana upande wa afya na kadhalika. Na sisi Urambo tumenufaika, tunashukuru. Tumepata vituo vya afya viwili, lakini naomba na hapa hapo mtuongezee na cha tatu tupate, kwa sababu tunakata 18. Kwa kweli imefanya kazi kubwa sana, barabara tumeziona, maji tumetegemea kutoka Lake Victoria, mambo mengi tumeyaona, lakini tunategemea kutakuwa na mengi yanayokuja. Sasa mimi naomba nilete maombi yafuatayo. La kwanza kabisa, naomba muangalie wafanyakazi. Ndugu zangu wafanyakazi wana tatizo moja kubwa ambalo naiomba serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi Wafanyakazi kupanda madaraja sasa hivi ni kazi. Wakipanda madaraja
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.